Muhtasari wa Muliko.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa muktasari wa Muliko. Jina langu ni Christine Manyongi. Washukiwa wa kundi la kigaidi la Al-Shabab wamevamia kambi ya wanajeshi wa Kenya ya Kulbiyow nchini Somalia mapema leo. Wapiganaji hao wanadai kuwaua wanajeshi zaidi ya 50 wanaohudumu chini ya kikosi cha Umoja wa Afrika AMISOM na kutoa magari na silaha za wanajeshi hao katika kambi hiyo kusini mwa Somalia karibu na mpaka wa nchi hiyo na Kenya. Hata hivyo, msemaji wa wanajeshi hao Luteni Kanali Paul Njuguna amekanusha madai hayo akisema operesheni ya kijeshi inaendelea.
Muktasari wa Muliko.
Watoto wawili wa umri wa kati ya miaka 5 na 7 katika eneo la Dembwa mjini Mwatate wamefariki baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuteketea usiku wa kuamkia leo. Inaarifiwa kwamba watoto hao walikuwa peke yao wakati wa mkasa huo, mama yao akiishi mjini Mwatate.
Muktasari wa Muliko.
Na kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa hasa wakati huu uchaguzi mkuu unapokaribia, kamati ya usalama kaunti ndogo ya Malindi imewataka wazee wa kaya kutoruhusu shughuli zozote haramu ndani ya misitu ya kaya. Akiongea na wanahabari mjini Malindi baada ya kukutana na baraza la wazee wa kaya kutoka kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa kamati ya usalama aliye pia naibu kamishna wa kaunti ya Kilifi eneo la Malindi, Karungo Kamau, amewataka wazee wa kaya kuripoti kwa maafisa wa usalama makundi yoyote haramu ambayo huenda yanaendesha shughuli zao ndani.